Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka. Kwa wale ambao wameweza na kuamka katika mji wa Eldoret, Langas, kuko namna gani? Mnaendelea namna gani? Hafla inaendelea namna gani? Najua ya kwamba yani hiyo side mmeweza na kubarikiwa na bado mnazidi na kuendelea na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Na wale wengine ambao mnaweza kuwa pia nanyi mliweza na kuanza safari kwa siku ya leo ya kuelekea Langas, ninawatakia safari njema. Mungu aendelee na kuwa pamoja nanyi na aendelee na kuwaongoza katika safari yote. Mwende na mfike salama, mkaweze kuendelea pamoja na wale wengine kutangaza Injili kupitia nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nawe mtazamaji wangu, popote pale pengine ulipo, mahali popote pale umeamka ukiwa, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kutunyunyizia baraka ambazo naamini tutaweza na kuzipokea kwa wingi. Kaa tayari ili ukaweze na kunyunyiziwa hizo baraka.
Mpendwa mtazamaji, mara tena ninakusalimu katika jina la Yesu. Ujambo. Matumaini yangu ni kwamba umeamka vyema. Jumaa hii ni ya baraka kwako na Ijumaa hii itakuwa ya kuinuliwa. Matumaini yangu ya kwamba neno letu la kila siku linazidi kukubariki, na hata hivyo neno la leo litazidi kukubariki zaidi na kukuinua wewe. Basi hivyo karibu katika neno la siku na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe unastahili sifa, wewe unastahili utukufu. Ni asante ni kwa ajili ya matendo yako mema ambayo Bwana umetendea mtazamaji, kumwamsha na kumpa afya, uzima wa mwili, na hata hivyo moyo wake kuwa na baraka. Mungu na amani imegharimu mkono wako. Hivyo basi namkabidhi mikononi mwako ili ukaweze kumbariki, ukaweze kumwonekania, na neema yako Bwana ikaweze kumtosha, akawe baraka kwa wengine, hii neno la pia likawa baraka kwake na akaweze kuinuliwa. Nisaidie niendapo kunena neno lako kwa jina la Yesu Kristo Bwana naomba na takushukuru, amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Warumi kifungu cha 8. Warumi kifungu cha 8 mstari wa 31 tufike mstari wa 35. Warumi 8 mstari wa 31 tufike mstari wa 35. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye aliyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakaye hukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au hatha au njaa au uchi au hatari au upanga? Lengo letu la neno la siku ya leo ni juu ya upendo usiotenganishwa, upendo usiotenganishwa. Hakika mtazamaji, tunapozidi kuwaza upendo wa Mungu kwetu ambao kwa ajili yetu Kristo alitwaliwa, akafa msalabani, Kristo akateseka, Kristo Akadhihakiwa, Kristo akatemewa mate, Kristo akateswa na akafanyiwa madharau mengi sana. Hii yote ni kwa sababu ya upendo ambao alitupenda sisi. Hivyo basi, neno letu la siku ya leo linatukumbusha ya kwamba kuna upendo usiotenganishwa, upendo ambao Mungu mwenyewe kupitia kwa mwanao Yesu Kristo alikuja kwetu ili aweze kutuleta karibu na Mungu, ili akaweze kutuunganisha na Mungu. Na ili damu ambalo lilimwagika msalabani, damu ya baraka, damu isiyo kama ya mbuzi na ng'ombe, damu iliyotuunganisha. Na hakika upendo huu hakika ni wa kweli. Ndio maandiko inatuuliza hivi, tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu wetu? Hakika wakati Kristo alipoangikwa msalabani, ni ishara ya kwamba tulionyeshwa ya kwamba Kristo anatupenda. Kwa hivyo amekuwa upande wetu. Amekuwa upande wetu, na hakuna njia ambayo shetani anaweza kutuataka. Hakuna njia ambayo shetani anaweza kutufikia. Kwa maana sisi we can say that we are safe. On our side we are safe because Christ himself saved us and he set us free and connected us to God. Basi tuseme nini? Ni nini ambacho kinaweza kututenganisha na Kristo? Ni dhiki. Ni nini ambacho kitaweza kutenganisha na Kristo? Ni njaa. Ni nini ambacho kitaweza kututenganisha na Kristo? Ni nini ambacho kitaweza kukupeleka mbali na Mungu? Kwa maana huu upendo ambao tuliunganishwa nao ni ishara ya kwamba tumeunganishwa na tumeshikanishwa na Mungu karibu kwa karibu na Yesu Kristo. Na ni upendo ambao hatuwezi tenganishwa naye. Basi anasema ya kwamba yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama Mungu mwenyewe alitupenda sisi, kama Mungu mwenyewe alikupenda wewe, je, atawezaje kukosa kukarimia, kukosa kukupa wewe mambo yote ambayo unahitaji? Kwa maana if God loved us, it means that everything that we want, he will give us. If he gave Jesus Christ his only son, what anything else that you need from God, he usually provide for us. Anatupa sisi chochote kile ambacho tunamhitaji. So we are taught that no condemnation for those who are in Christ. Hatutaweza shtakiwa sisi wateule wa Mungu. Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki, no condemnation. Hakuna mtu ambaye atasema juu yetu, kwa maana Mungu anayetuhesabia haki ni Mungu mmoja, na anakuhesabia haki kila wakati, lakini kama unatenda mapenzi yake. God loved us with great love that he did not hold his only son. It means that nothing would separate the believers from Jesus Christ. If God himself gave his only son, what else can separate me from the love of God? Can separate you from the love of God? Nothing can separate you. We are reminded that we reminded to keep our hope and faith in God. Our tumaini letu liwe kwake Kristo, yeye Mungu mwenyewe. Anatuambia hivi, Kristo yeye ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, tena ndiye anayetuombea. Hivyo basi tuweke matumaini yetu ndani yake Kristo. Ni kweli, our hope and faith is in our Lord Jesus Christ. We are reminded, anayetuombea ni Kristo, anayetujalia ni Kristo, anayetujua ni Kristo. Kwa hivyo basi tuweke matumaini yetu ndani yake, kwa maana ni yeye tu tunayemtumainia, mwombezi wetu aliye juu mbinguni, anayetuombea mahitaji yetu, anayewasilisha mahitaji yetu mbele yake Yesu Kristo. Ni nini ambacho kitaweza kukuzuia kufikia ule upendo wake Kristo? Kwa maana alitupenda. We are taught that we have been justified. No one can successfully accuse us. Who can accuse you? Ni nani ambaye anaweza Kukudhihaki wewe? Ni nani ambaye anaweza kukusema ya kwamba kukushtaki wewe? Wewe ni mteule wake Mungu. Wewe unamtegemea huyo Mungu. Hakuna ambaye anaweza kukudhihaki. Mtegemee Mungu peke yake. Mtegemee huyo Mungu, na najua ya kwamba ataweza kukusaidia. Because God loves us, we are more than conquerors and we will never be separated from his love. Kwa sababu Mungu anatupenda sisi, tu washindi zaidi ya washindi, kwa maana anatupenda sisi. Mpendwa mtazamaji, do you know that you are a conqueror? And Christ himself has made you to be a conqueror because of the trust, because of the love that he has loved us with. He has made us to become conquerors. Wewe ni mshindi zaidi ya washindi, kwa maana upendo wa Mungu uko ndani yako. Mtumainie huyo Mungu, mtegemee huyu Mungu, mpende huyu Mungu zaidi ya yote. Ni nini ambacho kitaweza kukutenganisha na Mungu? Biblia inasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni adha? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni hatari? Je, ni upanga? Ni nini ambacho kitaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu? Mpendwa mtazamaji, usikubali hata kuwe na shida, shida istahili kukutenganisha na Mungu. Ni kweli watu watakudhihaki, ni kweli watu watakunenea mabaya, ni kweli mambo magumu ya maisha utakumbana na challenges za kimaisha, lakini hata hivyo haya yote ni mambo ya bure. Usiweze tenganishwa na Mungu na chochote kile, bali mtumainie huyu Kristo peke yake, kwa maana kama alikufa msalabani, ni dhahiri ya kwamba alikupenda, ni dhahiri ya kwamba hawezi kukuacha. Na kwa maana ametupa matumaini, ametupa kumtegemea yeye peke yake. Mpendwa mtazamaji, moyo wako wote mpe huyu Kristo, maisha yako yote mpe huyu Kristo, shida zako zote mpe huyu Kristo. Ndiye tegemeo lako, ndiye nguvu zako, na ataweza kukusaidia, na ataweza kusimama nawe, na ataweza kukupigania, na ataweza kutembea pamoja nawe. Na hakika neema ya Bwana itakutosha, na hakika nguvu za Bwana zitakutosha, na hakika nguvu za Bwana zitakuwa juu yako, kama hakika utamtegemea huyu Mungu. Usikubali kitu chochote kikutenganisha na Mungu. Hata kama ni shida ya jamii, hata kama ni shida ya ndoa, hata kama ni shida ya kazi, isije ukakubali utenganishwe na Mungu, because he is the provider of everything. You cannot just go away from your God who loves you. Always stick closer to God. Remember, we are secure in Jesus Christ. He is the only security. He is the God who takes care of you. Ni Mungu ambaye anakulinda. Ni Yesu ambaye anakulinda. Ni Yesu ambaye anakuhifadhi kila wakati. Mtegemee yeye peke yake. Mtegemee yeye peke yake, kwa maana ndiye tumaini lako la kila wakati. Na kumtumainia huyo Mungu, hakika neema ya Bwana itakutosha. Hakika nguvu za Bwana zitakutosha. Hakika uzima wa Mungu utakuwa juu yako. Na najua ya kwamba mtazamaji utakuja kusema ya kwamba hakika siwezi tenganishwa na Mungu. Huo upendo uliounganishwa nao, hiyo damu iliyomwangika msalabani ni kwa ajili yako. Stick closer to God. Stick closer to God. Stick closer to Christ. And you will come to say, thank you Lord, because you have done. And it is my hope that mpendwa mtazamaji utazidi kumpenda huyu Mungu, naye atazidi kukupenda, naye atazidi kuwa karibu nawe, nawe utafurahia na utakuwa na testimony ya kwamba maisha yangu kwa sababu ya Kristo imeweza kufanikiwa, na neema ya Bwana itaweza kukutosha. Baraka za Bwana ziwe juu yako, na Mungu azidi kukubariki na azidi kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye asubuhi ya leo amejifunza neno lako, upendo usiotenganishwa. Kweli Mungu Kristo alikufa msalabani, na huu upendo ni wa kweli. Mungu wetu wa mbinguni, tupe kukaa karibu nawe, tupe kutenda mambo yanayokupendeza, tupe kutenda haki, na Mungu tusikubali kitu chochote Dhiki au njaa au shida yote ikaweze kututenganisha na upendo wako, bali Bwana tukaweze kukupenda wewe peke yako. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu tumaini letu. Inuliwa Bwana, imidiwa, ni kwa maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema yenye baraka. Asante.
Upendo usiotenganishwa. Hakika kuna upendo ambao hatuwezi tukatenganishwa nao. Upendo wa Mwenyezi Mungu. Mungu kiukweli anatupenda. Mungu kiukweli anakupenda kabisa zaidi ya vile ambavyo hata na wewe huwa unaona. Ni kwa sababu ya huo upendo. Yaani unakumbuka ya kwamba kuna wiki ambayo tulikuwa tunakumbuka, tunasherehekea, yani tunakumbuka kupitia mateso ya Yesu Kristo, kuwambwa kwake msalabani. Ni kupitia kwa huo upendo ambao Mungu mwenyewe aliweza na kutupenda nao kwa wingi sana, mpaka akaweza na kumtoa mwana wake wa kipekee ili akaweze na yani akufa msalabani ni kwa sababu yetu. Huo upendo Mwenyezi Mungu ako na wengi, na hatuwezi kabisa tukatenganishwa na huo upendo. Hata majaribu tupatane nayo kiasi gani, hata changamoto ziweze na kutupata ambazo zinatoshana aje, hizo changamoto haziwezi zikatutenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Na hatufai yani kuona ya kwamba ni kama zimeweza na kukupata ili zikaweza na kukutenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Hapana. Ona ya kwamba hata kama kuna mangumu, ona upendo wa Mwenyezi Mungu. Ona Mungu akikupenda zaidi. Ona Mungu akiwa na nia nzuri juu ya maisha yako. Mungu anatupenda na ataendelea na kutupenda. Na huo upendo kwake hatuwezi tukatenganishwa nao kabisa. Hata shetani akijaribu namna gani, tusimpee nafasi, maana Mungu anatupenda kabisa. Ndugu zangu, wale ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, wakati mwema. Mungu na awabariki. Nawe mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akulinde na Mungu akuonee mema yake. Shalom.